Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, leo ni tariki 20 za mwezi wa 7, na hapo tutakwenda kupata fursa ya kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo tutakumbusha kumbusha ambavyo vilipita siku za nyuma nyuma, tariki 30
Tarehe 1 mwezi wa 7
tarehe 1 7. Ni vitu ambavyo vilitokea hapa hapa Uvira, na sehemu ilikuwa kama hii. Hii hapa ilikuwa ni nyumba kubwa ukiangalia, na leo utapata fursa moja kwa moja kuzama mimi na mtu mzima hapa DJP kwenda huku chini kuwatafuta wa chef d'avenue tunavyowaita hapa nyumbani, yaani vile viongozi wa
wa serikali za mtaa.
serikali za mtaa, kwenda kuzungumza nao ili kupata mengi ambayo tulikuwa hatujui, mimi na wewe mtazamaji wa Tanganyika TV. Mimi naitwa Rashidi Lusambo aka Ken Brindo la International, mwana wa Mbembe, nikiwa pamoja na
Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, DJP.
tukiwa live. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, ukiangalia hapa hizi nguo jua kuna jambo. Yaani timu nzima Tanganyika TV tumeweka timu. Tariki 30 nikukumbushe, baada ya wiki tatu hivi mbili zimepita, tariki 30 za mwezi wa 7, la mwezi wa 6, mwezi wa 6 ndo siku mwizi alikamatwa mtoto, na hiyo siku ndo siku alitaja baadhi ya wahusika ambao pia wanajiendesha na masuala ya utekaji ya watoto.
6. Na 6.
Leo tuko projet maeneo ya Kavimvira nikiwa na timu nzima hapa, pia kuna watu watakwenda kujitambulisha huku. Labda hatujaanza huku, nianzie hapa hivi, mwenzangu niko naye hapa mtu mzima hapa.
Yeah, asante sana pia kuweza kushiriki kwenye hii exclusive interview. Tunataka kupata uhakika wa kile ambacho kilifanyika tarehe 30. Na hapa tuko maeneo ya Kavimvira, kata ya Projet. Na watu ambao tutazungumza nao ndo watatuambia kile ambacho kilijiri huku, wana uhakika nacho ama hawana uhakika, ili tujue kama kweli muhusika alikuwa ana makosa ama alizingiziwa.
Tuko live, labda hapa tungeanza moja kwa moja na mzee hapa, atajitambulisha ni nani, pia na mzee mwenzio pale atajitambulisha naye kwenye Tanganyika TV apate kumjua pia ni nani.
Mimi naitwa kwa jina la Kabona Magerano, ni chef d'avenue wa Avenue Projet.
Labda mzee pia
Na mimi ni Migwaso Janda, niko chef d'avenue adjoint wa hii avenue Projet.
Methode de la Bible ndio jina ambalo almaarufu vile watu walijua kumuita Iza Shekina. Ulimjua aje? Unaweza kutuambia historia yake kiufupi? Alikuwa ni mtu aina gani? Ulimjuaje wewe kama chef d'avenue wake?
Bo mimi Bwana Costa alifika hapa akanunua kiwanja hapa akajenga akaanza kushughulika na kazi ya commerce. Ndio nilikuwa najua ilikuwa kazi yake.
Ndio kazi ambayo alikuwa anajishughulisha nayo.
Ndio alikuwa
Tofauti na hiyo kazi hakuna kazi nyingine ulikuwa unajua?
tofauti na hiyo kazi, sikuwa najua ingine kazi alikuwa anafanya.
Ya, inasemekana wewe hata siku ya kwanza kuja kujenga
Na tena nikasikia akatia nani kanisa pale kwake, akajiita kama yeye ni pasteur wa evêque, kama evêque. Ndio na hiyo kazi mbili alikuwa nazo.
Labda mzee nikuulize jambo lingine, kuna kitu fulani hivi alisema kwamba hata siku ya yeye kuhamia hapa mlikuja kushtua nyinyi kama vile mashefu d'avenue wanaanza kuweka mawe nini na nini bila kabla hamjajua hata siku parcel iliuzwa, na inasemekana huenda mlikuwa ampo. Sijui hicho kitu ni kweli au vipi?
Ndiyo bwana Costa alinunua hapa, hatukujulishwa, tuliona anaanza kujenga, ikabidi tumuulize, we ni nani unajenga mwi parcelle? Akasema mimi ninunua. Mbo moja kwa moja tukamwelekeza mpaka kwa chef de quartier, akaenda kuhakikisha na vitambulisho vyake jinsi alinunua na vingine, ila hatukuwepo. Mwisho akaendelea na majengo.
Labda DJP unasikiliza issue nzima, sijui kuna nini hapo kipo katikati kuna nini?
Nitaka niulize, twende moja kwa moja mpaka kwenye point ambayo itakuwa ni muhimu. Ile tarehe 30, le 30 juin, wakati walikamata ule raia wa Burundi na mtoto, na tarehe le 1er juin, juillet, nafikiri tuko live kupitia Tanganyika TV, nafikiri ni hivyo.
Yeah, tuko live.
Ukiangalia tarehe itakuwa iko sawa. Le 1er juin, juillet, nafikiri walichoma moto nyumba ya Constant. Sasa kama chef d'avenue, wa chef d'avenue, na tunahitaji mtuambie, nyumba yake ilichomwa moto na raia kisa anawateka watoto, na nyinyi ndo ni mtu ambaye anaishi katika mtaa wenu. Ili swala mkoa mnalijua kama kweli anahusika na ule utekaji wa watoto?
Sasa mtu akifanya vyake atakuwa kwambia wewe Davini kama yuko anateka watoto, sisi hatujui kama alikuwa anateka watoto, kama alikuwa anateka watoto. Hilo swali hamwezi tuuliza nalo.
Nyinyi ni serikali na serikali lazima
Una serikali utajuaje? Hiyo kitu utaweza kijuaje? Na ni vitu wanafanyaka kwa uficho. Kama alikuwa anavifanya utajua, kama alikuwa anavifanya utajua, hakuna mwenye atakwambia.
Na siku ambayo huenda hiyo siku ilitokea, mkaona watu wameshuhudia, raia wamekuja wamejaa, wakaanza kuharibu vitu, kuchoma nyumba, polisi siku ilifika. Je, nyinyi kama vile watu wa serikali ambao mnaishi, nyinyi kama vile wa chef d'avenue, hamkuitwa ili mje kuulizwa ili jambo, mlikuwa mlijui ama je?
Sisi wakati polisi ilifika tuliona tu watu wa vijana wanajaa pale barabarani, tukasema tushitokeze tuende pale. Masasi katufukuza, masasi kakuwa mengi, tukakimbia tukakuya kuikala nyumbani.
Mpenzi mtazamaji, tuko live, labda sijampa DJP nafasi, nitauliza swali lingine hapa kwa mzee. Na kuna hali fulani hivi ambayo inasemekana ni mzee alikuwa anachuruza biashara nyingine tofauti na kazi ambazo nyinyi mlikuwa mnazoea, kama vile alikuwa ni mcha Mungu, ila tunasikia kama alikuwa anauzisha pombe hizi, alikuwa anafanya biashara ya pombe, pombe kalikali. Sijui hilo swala mlilisikiaga, na kuna wakati aliwahi kufungwa kama wajibu wa raia wanavyosema, ni kweli au vipi?
Hizo pombe kuko mu miaka iliyopita, kwa wakati tuliona wanakia kutosha mapombe mwake na kwenda kuziunguza mwile system ya walikuwa naunguza bule mapombe we bule wa kulevya, basi na ile pombe wakailunguza kaenda kuibeba. Serikali mwile miaka ilizuia ku frontiere mapombe wa kulevya basi.
Kama mtumishi wa Mungu bwana DJP, pombe zilitolewa mwake na zikaenda kupigwa moto, na hapo pia kuna kesi nyingine ambayo ipo sasa hivi ya serikali kumtafuta. Je, mzee anahusika kwenye hilo swala? Sijui kuna lipi lingine lipo katikati. Yaani kama kuna kitu ambacho kipo tukiangalia kiuwazi kiundani, je, serikali iko sahihi kushakia, aidha raia wako sahihi kufuata kile ambacho alichoambiwa?
No, nafikiri hapa tuko na viongozi wa mtaa na wao ndo serikali. Sasa sijaridhika kuona kwamba Chef Daveni ananiambia ke wao hawajui, hawakuwa wanajua kama Evêque Constant alikuwa anajishughulisha na ile biashara ya watoto ama biashara zingine mbaya mbaya. Sasa inanipa wasiwasi kushindwa kujua kama kweli viongozi wetu wa serikali wanafanya kazi zao kama ipasavyo, kwa sababu wajibu wa serikali ya mtaa ni kuhakikisha wanajua kenye kinaingia kila nyumba na kenye kinatoka. Sasa Chef Daveni hapo mimi sijaridhika. Na kitu kingine, Bwana Evêque miaka ya nyuma kidogo aliwahi kufungwa, akaenda akaitwa mahakamani kwa kesi ya pombe hizi za makali.
Amani.
Nafikiri hii habari mlikuwa mko nayo. Sasa hii haiwezi kukupa picha kusema kwamba labda na hii pia anaweza kawa alihusika kwa njia moja ama nyingine.
Hapana, mimi siwezi nikashuhudia vitu vyenye sijui.
Mimi kama vile jirani wa Maison de la Bible, maijina naitwa Nyabade, njo jina inayojulikana kuhusu Maison de la Bible. Sioni kosa yake yoyote, tunaishi miaka, anaoea hapa, anazalia hapa, sikuona kosa ya Maison de la Bible. Aiza sikuona kitu chochote cha mbaya kilichotoka mwa ile nyumba.
Mbona wanasema kama watoto walionekanaga hapa?
Batoto hawakuonekana mwa hii nyumba, watoto walitoka mwa ile ngine aveni.
Oh, kuna kitu chochote kile ambacho uliwahi kusikia aidha aliishi na majirani vibaya ama je?
Kungambo yangu mie niko nyumba na mlango, sikuishi naye mubaya. Maison de la Bible ni mtu mzuri.
Sikusikia wala kusikia wala tetezi. Hakuna siku nisikia kama anashughulika na ingine kazi fulani isipokuwa hiyo upasteri ndio najua na kazi yake ya commerce nasikia, lakini nilikuwa sijafika Mlongo ku magaze yake. Nilikuwa naona anaenda asubuhi na gari, anaenda na gari, seme anatumikaka ku magaze Mlongo, lakini sijafika ku magaze yake.
Hii swala la yeye kufungwa miaka ya nyuma juu ya ile kesi ya pombe unaijua?
Ile kufungwa juu ya kesi ya pombe mi nilivijua sababu ni vitu viliona watu wengi na pombe walizimwanga pale barabarani.
Sasa ile haiwezi kupa picha kusema kwamba labda alikuwa anahusika.
Mimi siwezi hakikisha ya hivyo. Naweza hakikisha hivi yenyewe tuliona balimwanga mapombe.
Na hapa labda shefu, niulize kitu kimoja. Kuna hali fulani wanasema ni bosi na mabosi siku hizi hata Uvira wana tabia kuchukua wafanyakazi wa nchi jirani, wageni Warundi, Wafulero, kabila nyingi nyingi pia ziko zinafanya kazi za ndani, na baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa wanatumia kulikuwa moja kati ya kabila ambazo zilishutumiwa kuwa ni watu ambao walihusika na masuala kuteka mtoto.
Mmoja wakati kwa wenye walikuwa wanatumika kwake. Mimi siwezi jua na nani mwenye kama walikuwa wanahusika na kuteka watoto, kama walikuwa wanatumika juu.
Ila watumishi walikuwa Warundi, aliwahi kutumikisha Warundi.
Watumishi walikuwa Warundi, walikuwa pale, walikuwa wanachuruza unga.
Na vipi maisha yake na majirani? Hakuna siku mliwahi kupata problemu yake, anapigana na wajirani, aza wajirani wanaleta malalamiko na nini Maison de la Bible alikuwa anafanya hivi, Shekina anafanya hiki hiki hiki, kwa sababu hata ile siku watu walibomoa nyumba kwetu, tunaona zile pakti za mapombe zilikuwa ziko mle kwenye social media, kwenye ma TV watu waliona live.
Na nyinyi mlikuwa pale?
Hata ya tulikuwa pale.
Sawa, kumbe. Ni sawa, ni vizuri hivi na mwenyewe mlijionee. Sasa kusema semi gisi alikuwa anaishi hapa na watu, siwezi msemea bongo, sikusikia mtu mwenyewe anagombana hapa. Na ni mtu mwenyewe alikuwa anashinda tu mashughuli zake huko Mlongo. Hakuwa anashinda hapa. Ndio kitu kinyi mtaweza elewa. Yeye hakuna siku alikuwa anashinda hapa. Ilikuwa ni kulamka asubuhi Mlongo, atakuya magharibi. Basi
Eveke aliweza kuongea na akatoa malalamiko yake kusema kwamba alionewa. Watu ambao walibomoa nyumba yake, Mungu awasamee, walimonea, yeye hahusiki na ile. Kama chef d'avenue sasa wa hii avenue, na kuna watu wako walihusika pia kuchoma ile nyumba pale. Kauli yako ni nini?
yeye amesema kama ameonewa.
Ameonewa na kuna watu wako ambao walihusika kuchoma nyumba pale.
Kuna watu yangu wamehusika. Mimi sijui hata mtu mmoja mwenye alihusika juu watu ilikuwa nikiwazini ni meri yote ya Uvira ndio ilikuwa pale.
Watu ya Veni.
Sasa utasema sema kuna mtu wa fulani alikuwa pale, si ni kumsemea bongo.
Kuna watu
Omia Veni.
ambao nao walichangia,
Walichangia.
Si juu wakati nilikimbia na masasi sikurudia tena pale niende kuangalia semi hawa watu fulani nao wako hapa, sikufika.
Na zilikuwa siku mbili tofauti, siku ambayo walipiga masasi na siku nyumba ilichomwa moto, zilikuwa mbili tofauti. Siku alichoma nyumba, hakuna masasi alipigwa.
Siku walichoma nyumba mimi sikufika tena pale juu nilisikia boga kuona nyumba inalungula. Niko hapa nikaona moshi. Nikajiuliza si nini yenyewe nakuya mwingine kusema balunguze nyumba.
Labda kitu ambacho nataka tujue mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV ni kusema kwamba ni matukio makubwa ambayo yalipitika siku ile, ilikuwa ni kivumbi na jasho. Nadhani kwenye Tanganyika TV ulishuhudia kupata kuona. Na kuna kitu ambacho mimi nashindwa kuelewa na leo tuko hapa kwa sababu ya kutaka kujua mengi. Inaonekana Mheshimiwa Costa ni mchungaji, alikuwa evêque, alifanyia mariage, yani alikuja kuoea hapa. Inaonekana ni mtu ambaye ni mkaaji kabisa, alikaa vya kutosha hapa. Sasa hizo zote shughuli, kuna vitu fulani fulani ambavyo vilikuwa haviko sawa, sasa hivi tunakuwa tunavisikia kwa watu, na sijui raia akisema arudi hapa, wewe kama shefu na raia huko unasikia raia wanasemaje, ama nyie kama viongozi mtampokea tena ama je?
Sisi wakati hatujui kama vitendo vyenyewe kama namwasagiriza iko kama viko halali, sisi tutampokea.
Baba Nyasa ndio jina linajulikana. Kuhusu mzee huyu Maison de la Bible, ni mtu amekuja nunua hapa, nilikuwa tayari niko hapa, akajenga akamaliza hadi alipohamisha jamaa lake hapa. Tuliishi kwa amani tangia awe hapa, hatujawahi kumuona anasozana na jirani. Ni mtu mwenye anajihusisha na biashara yake, kila mtu kifamilia mwake. Ni mtu mwenye anapenda safari sana, me jamaa inabakiaka ni hapa hapa. Na yeye ni mtu wa kusafiri byake vya kanisa, anarudia. Na muda tunaona tuletea tugari ya mupya, tunasema bwana anaongeza avenue kuendelea mbele. Na tulikuwa vraiment tunafurahi kwa sababu ni mtu mwenye alikuwa anajitahidi kuendelesha nani avenue yetu. Na hivi vingine venye vinakuya fikia ni vitu hatuwezi shuhudia, uongo na vitu ambavyo hatukuona. Twende tukubali tu mambo ya ovyo ovyo. Hivyo hapana. Kama vilikuwa ndani mwake, sisi kama vile, kama mimi vile jirani kabisa, pembeni, mlango kwa mlango kabisa, sikuwahi kuona ile na sijawahi.
Ikiwa akipatikana kule kama kuna mwenye labda mwenye atamsagiriza kule, njoo hatuwezi mpokea.
DJP sijui kuna la kuongeza hapo.
lakini mpaka sasa hivi bado hajashtakiwa. Hakuna ambaye ameporte plainte juu yake, hakuna. Ni ile tu ile hamasa hamasa kwa tetesi, sababu tumeongea naye pia kupitia Tanganyika TV, anasema yeye hahusiki na ile, hahusiki kabisa na ile. Sasa na sisi kupata uhakika Tukasema tuje tuongee na viongozi wake wa kata na wa mtaa. Ndio maana tulikuja hapa kuongea na nyinyi, na kwa jinsi tunavyoongea inaonekana kwamba mnakubaliana na yeye kwamba yeye hahusiki.
Kamili hatuna ushahidi kabisa, sababu hatuna ile preuve, hatukumuona navyo sisi sasa vile viongozi kukipatikana mwenye alimuona ile vitu pale na chini tutakuwa ame sababu alishakuwa na shahidi.
Na ilitokea alikuwa yuko Burundi, nasikia kwenye matibabu alikuwa yuko hapo Uvira.
Alikuwa yuko Burundi. Na wakati kuna choma pale, kuna vijana walisema kwamba walikuta mtoto mle ndani. Hii swala alikuwafikia?
Mimi sikusikia hilo swali.
Niko na interview ipo, tuko nayo, wanasema kwamba tulikuta mtoto humu ndani.
Sasa ule ulikuta mtoto, si ndio wa kuuliza vizuri abambie kama alimkuta nafasi gani? Sasa mtakuya uliza Davini akushughulika na ile mambo na akufika. Ni kuuliza ule mwenye aliona mtoto, tufasirie mzuri sasa.
Na lije
Ulimkutana nafasi gani? Alikuwa sehemu gani? Ni mtoto gani? Ni mwanamke, mwanaume?
Raia wako hawaogopi?
kwa sababu hahusiki, amesema hahusiki, labda anaweza karudi.
Quartier kama haiogopi. Quartier kwanza naye iliregrete sana kuona wanachoma nyumba muaveni na mukartier, na tunatafuta maendeleo. Ile ni kurudisha maendeleo nyuma. Haiko kitendo kizuri, hatuwezi kukiapuia hata. Na ile ilikuwa adresse yetu. Kila mtu alikuwa akitoka Bukavu tanteremshia ku Maison de la Bible. Akitoka Baraka, Fizi, wapi tanteremshia ku Maison de la Bible. Ile hatuwezi isue tena, hatuwezi iapuie. Ni kitendo kichafu sana. Tuliregrete na sisi hatupendi vile, ni kuturudishia mwingine yenyuma.
Labda tofauti na makanisa kuchomwa, kwa kumalizia malizia, ni watu walitamani kujua kwenye Tanganyika TV kujua sasa hivi mke wa Bwana Costa wenda kuna sehemu zozote, kwa sababu ya familia ilikuwa iko hapa na zamani nasikia siku alikuja kuvamia, siku alipiga piga masasi ile tu, familia ilikuwa iko ndani, kulikuwa familia yake ilikuwa inaishi. Labda kuna mmoja kati ya familia yake alijeruhiwa akaumiaga, aidha mtoto, vijana walishika mtoto, aidha mke wake, na mpaka sasa hivi labda mnajua familia yake, bibi na mtoto wake wamesimamia wapi, Uvira, nje ya Uvira maje?
Bo, mimi wakati walilunguza nyumba, kama kuna mtu mwenye aliumia pale, mimi siwezi jua kama kuna mtu wa Costa mwenye aliumia, sababu mtu unajua kama watu wengi tuko tunatumika hii kazi yetu wanatudharau. Vitu kama vile kama ni bibi ya Costa, kama ni mtoto wake, anapaswa kufika kwa Davina anamwambia ona vyenyewe vinapita kwetu wala kwangu, mimi nishapata madhara hivi na hivi na hivi, na mimi naenda fasi fulani. Davina ukinitafuta unaweza nitafutia fasi fulani.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.